Wewe umeona?
Tumachilia ridhi.
Umesikia hiyo sauti?
Wewe umepita nywele? Sasa huyu babake ni nini? Ni mwizi, ni DCI, ni KDF?
Hebu chape replay.
Angeweka
What a gone.
miezi moja hatari sana.
Hiyo gun ya
Sasa alisema ni nini?
TikTok. Alikuwa anataka kutufurahisha.
alikuanga live.
Angededi live.
Angekuwa amedocument maisha yake yote tangu juu. Ako na hizo story yake yote nini mpaka venye alijua.
Mpaka
Noma noma. Udem hiyo gun ni kama ni ya mzae wake ama, lakini inaweza kuwa ni chali yake, inaweza kuwa ni
ama Buda ni gangster.
hii ni ya mzae amechukua ama ya chali yake. Karibu ajikule hapo. Crazy, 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 crazy. Maze. Acha tucheki next clip.
Ah, hii si ndio nyingine.
Si.
Kipilo.
Si, hiyo ndio
Ah, hii nyingine ni kipilo.
Oh, yeah. Like ni kama but pia siwezi zilaumu sana.
Zinafanya tizi. Hizi ni
Hawa ni Wamorio Morio.
wako tizi. Hii ni tizi.
Na Wamorio wa kampo.
Unacheki ma air pumps. Unacheki mimi nikimwai ule dem hivi. Hivi tu.
Kwenda kuzikwenda.
Aina kako skinny and bony bana. Hey, bana.
Cheki, aka ka black ndio kananimaliza.
Hey, kako skinny and bony.
Akadai nini? Inaitangwa nini? Akadai placeholder. Unajua at least iko na placeholder. Placeholder pale ni gunia.
Kamecheza na
Eh.
Hii iko like air pumps, like wacha nikushow, mimi hata sihitaji kushikilia.
gravity bana. Kamecheza na gravity. Cheza na gravity bana, kameka mawinchi hivi, yani stability iko chini.
Kako na position zingine ngori.
Maze kame anka miguu zimeshika vizuri.
Nikicheki hii video ikianza, imechapa ile story ya kampo. Jamaa amekaa mna mdema alafu uko bed ya juu. Medozi tu unasonga na bed.
Ah, noma sana.
Ndio mattress nika chini.
Mazi, that's why sikuwa ilala kwa hostel mazi.
Hapo kuna mambo.
Na wewe mwani mako tu comfortable atakuwa nini mentally nini ama anafanya for fun.
Ai. Sasa usikii jamaa kawaida na jamaa anafaa kupatia na exile notice. Wewe mkishakula sapa tuchekiane. Tu kuna mmoja fulani chopi chopi hivi msomi msomaji. Yaani amemaliza sapa na amepanda vitu kudozi. Jamaa kama huyu ndio alikuwa anafanyiwa.
Oh, ukijifanya kichwa ngumu ukiambiwa we ni kutoka saa hii hadi saa hii kuna shughuli inaendelea hapa.
Fanya kichwa ngumu. Ukikuwa kichwa ngumu, hatuwezi simamisha biashara juu yako.
Inazidi inakata kanatamba kutamba.
Soko 24/7. Huyu akitoka naingia na mzigo wangu, wewe hujui nani wewe nini wewe.
Noma sana, noma sana. Wacha tucheki the next clip. Leo tunaanzia tuna ma clips, tunazidi tuna ma clips. Acha tuweke sauti. Ala.
Don't give up.
Ai? Ai, haiwezi. Imekataa. Ai, imekataa, imekataa.
Don't give up.
Ai, imekataa. Imekataa. Kama imeenda hadi chini.
Na hiyo kitu ichokange.
Imekataa.
Na nimechoka nimejaribu.
Lakini imejaribu wewe, lakini kwa ai, lakini hapo ile hapo ni ngori. Imepiga hesabu pia ikaona hii ni upuzi.
Sasa tarudi vibaya chini, acha ni enjoy hii kushuka
Enjoy tu kushuka pole pole hata.
I think imerelax ukislide.
mpaka ifike.
Ama hiyo ndio ilikuwa intention. Unajua labda anajinice.
Ah, kuna kitu hapo juu. Kuna ka kitu nafikia.
Anaona hapo akifika hawezi kosa vitu fulani fulani zinaweza msaidia tu kwa maisha.
Of course ni mlo atakula.
Lakini unaweza pata huyu jamaa.
Kama manuts fulani zimeanguka kwa tight.
Unaweza pata huyu jamaa ameipakia mafuta.
For fun. Tengeneze tu akarekoda enjoy.
Lakini hiyo si fiti, hiyo si fiti. Maze.
Amekapatia kazi.
Alafu ana enjoy akacheki.
Ngori sana. Tukiingia kwa story zingine, kwa scene kumekuanga na history ya Diddy, si ndio? P Diddy ni music mogul, ni jamaa ako na kampuni kubwa sana ya usanii pale USA. Sijui ako based in California ama ni wapi, But yeah, ako hizo mamitaa. So alishikangwa juzi, kama umecheki hii episode nafaa kuiweka mahali hapa hivi. Kuna ka episode kenye tuliongea about highlights za news zenye zilikuwa. Na one of the news ilikuwanga hiyo story ya P Diddy. So kuna story crazy sana zimetokea hadi nashindwa kwani tunaishi time gani kwa hii dunia. Because ile story nimesikia boss, umesikia hiyo story?
Hey.
Wewe umejisikia hizo mambo zenye Diddy amekuwa akidu?
Diddy pia ina depend na maybe upbringing yake tu nini.
So inaweza kuwa ni kitu ile happen akiwa mless or something.
Ni maybe ni trauma tu. Ukifanya kwa hii dunia saa hii, tunaendanga tu huko nyuma tunakutafuta ulianza aje.
Juu niko na cheki
Pata maybe hata master alikuwa ashaamua tu maisha yake itakuwa tu hivyo.
Huyo jamaa.
Juu buda yake alikuwanga gang gang.
Maze.
Maybe alifika huko nje mtaa akaanza kwambia, "Eh, budako alikuwa mbaya wewe, hatuwezi kushika sasa. Hatunge kuchezea chezea hivi." Yeye akasema, "Ah, naweza jibuild niko huyo msee. Nikose kushikwa juu budangu alishikwa, so mimi nikuwe
Lakini kenye kinafanya msee afike hadi kufanya kuenjoy vitu zingine lazima pia ukuwe perverted design ama ukuwe kuna kitu sijui ama ni pesa. Unajua msee amekuwa kwa line, kwa nini kwa industry for long na amekuwa relevant, so inamaanisha hadi kipesa amekuwa bado mfuko imekuwa ikigrow, so msee net worth yake ni kwa sure iko juu sana. But ukiangalia zile vitu alikuwa na do, so juzi juzi kulikuwa na hiyo story ya anaitwa Lil Rod ama ni kuna huyo alikuwanga producer wake, apparently alikuwa anasema alienda kuripoti akasema venye P Diddy alikuwa anamfanyia hiyo time akimwakia, hiyo time alikuwa anawakia P Diddy.
Lil Rod. Mhm.
So kuna time alikuwa anasema alikuwa anaamka anasikia tu ni kama kuna vitu amesahau, ajui kwenye alikuwa nini, lakini kuna venye ana feel funny, ni kama amesodomiziwa shit, vitu kama hizo, ni kama amefunguliwa bonnet and stuff.
Pigwa boneti, sema pigwa boneti. Mabati man.
So hiyo story ni crazy, eh?
That is very dangerous. Hiyo story ni lakini mimi niulize, hata kama ni kufuata nyayo. Unajua gangster, hata sasa ingekuwa gangster, anachapa, anauza madre ama kwa tu gangster.
But mi but
Lakini si kila kitu kuna effects zake. Kuna ile kitu inasukuma hiyo kitu ndiende huko.
siwezi mlaumu sana. Labda tu master aliamua kusema nikipata do, hii town mtanidansia kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Unaona? Ni master tu.
Hebu cheki.
Master alikachini akasema, hii town mtanichezea, wacha nipate pesa.
Mtatii.
Sijui mnataka kutafuta pesa. Mimi niko nayo.
Umesikia hiyo story ya hizo freak offs?
Niwapee.
Hizi pesa.
Umesikia story ya freak offs? Like unajua freak offs zilikuwanga nini? Nasikia hadi kuna list fulani imetokea because huyu msee alikuwa na record. Alikuwa na record hizo vitu zenye wasee walikuwa wanafanya.
Nasikia alikuwa na rekodi shughuli yake yote.
Kwanza akinyonga pale mbaya.
Master alikuwa tu zake.
Kwanza ni freak offs, unajua ni wanaume.
Ni kama alikuwa na enjoy.
Master alikuwa anaishi the life.
Unajua ni wanaume wenye walikuwa wanafanya hizo vitu. Like anacheki wanaume wakibomoana alafu yeye anajinice pale tu na ana record.
Oh, abu. Hii mnaongea vitu ngumu ngumu. Ati So anacheki nini ya maboys wakipiga shughuli.
Hey.
Si hata yeye alikuwa anapiga hiyo shughuli. Hebu kwanza ndio hebu tufanye kuna nini? Kuna clip fulani ilitokeanga.
Dunia inaisha.
Kuna clip ilitokea ilikuwa ya apparently ilikuwanga ya P Diddy na Meek Mill. Hebu tuisikie then
Dunia imeisha.
mniambie ni aje.
Dunia iko tu sawa, ni watu wajikon.
Hii tutaweka nini? Tutaweka ile kitu ya explicit.
Dunia iko tu sawa. Ulikuwa na hiyo choice ya kwenda kwa Diddy na kubaki home, ukunywe tu juice yako nini utulie.
Basi nani? Ala basi St Michael arudi. Angel Michael arudi kwanza apate na discipline juu kutaharibika sana.
Hebu sikia hii unajua Meek Mill, si ndio? Aya, na P Diddy, hebu sikia.
So ever since the news broke.
Mimi najua.
Umesikia hiyo sauti inakaa Meek Mill kabisa. Sijui kwa nini.
Ni ukweli ama ni
Ni
Hiyo sauti
uongo?
ukweli, ni ukweli.
inakaa Meek Mill.
Mimi alikuja out akisema kuna time sijui alikunywa drink gani hapo.
So
Akashughulikiwa.
Aliamka asubuhi after kuchapa hiyo drink, aliamka asubuhi but ana feel ni kama bonnet kidogo msame.
Wa
Hadi kuna ka clip niliona, hebu cheki hii. Kuna hii clip nilicheki pia ya nini, ni kama Meek Mill alikuwa anakaa amechoka hapo, P Diddy akimchocha mchocha hapo akimuita daddy, you did it daddy, hebu cheki.
Hebu tucheki.
Sasa ilikuwa siku moja.
Hebu tucheki. Nani alikuwa amepost?
Man, you doing it, man. You deserve it, daddy. You putting in that work. Proud of you. I love you. Yeah. Man, you doing it, man. You deserve it, daddy. You putting in that work. Proud of you. I love you.
Si unaona huyu msee anakaa ni kama amebeat mbaya. Alafu nasikia nani Diddy anamsifu sifu hapo.
Lakini ukiwa kwa kichwa ya Diddy unajua pia msimtoroke sana.
Anashindwa.
Pia mtry kuingia kwa kichwa yake tu uone ungekuwa tu hiyo na hiyo hiyo hivyo nini.
Najaribu kuona ndio nashindwa ni nini naona kwanza.
Mimi sioni.
Mi sioni bado.
Juu ni kesi ya mental something something, si ati
Hii ni mental, hii ni mental. Huyu msee naona akienda ndani kama R.
Hiyo ni possession, hiyo si mental.
Kelly mazee.
ndio ushike mwizi lazima pia uthink kama mwizi.
Nilikuwa nasikia makarao walifumania hizo makeja zake sijui California na wapi like 6 months ago, walichukuanga ma footage na kulingana na hizo story, yeye alikuwa na record hadi hizo ma freak offs.
Hiyo ni kuwa possessed.
Alikuwa na record hadi wasee like hadi yeye mwenyewe, hadi ule dem anaitwa huyo ex wake. Huyu dem ni mrembo wewe. Mwenye alikuwa anapiga kwa nini?
Hiyo kasi something Santura ama Santura.
Na alikuwa mchapa kwa corridor fulani huko.
Kasi Santura.
Alikuwa anapiga kwa hoteli.
Sio kwa wengi, si peke yake.
Na sasa ama celeb wa Kenya anaweza fikiria tabia.
But maybe sana cheza ile local yenye organize yetu ili hivi nipitie tu.
Nitafutie mbili. Nitafutie mbili za kupita nazo.
Ni kama hata alafu jamaa analia ya budget ya mkulima mdogo tu.
Si unaona huyu dem? Si unaona kademu wewe? Mali safi.
Huyu jamaa unajua hadi anakaa pastor.
By the way, Diddy kama mjui unaweza dhani anakaa past.
Mtu anakaa kubra, cheki hiyo shingo.
Kama mjui
Mtu anakaa kubra, cheki shingo.
Msee ni business kaa fala. Huyu msee ni biz kaa mjinga. So kwa hizo nini zenye zilichukuliwa nilikuwa nasikia kuna wasee wengi wako kwa hizo ma footages. Kuna wasee wengi sana wako involved yani. Hadi hiyo story niko sure sijui kama itaweza kutoka yote, niko eager sana kuona venye ita unfold.
ni kama itaweza expose maselebu wengi sana bado.
Sana sana. Nilikuwa nasikia hadi akina MJ wanatajwa huko, wasee hadi walidai wengi sana. Wasee wengine wako saa hii.
But mimi napenda venye yeye alikuwa na makingizo joke na wasee wamchukulie serious. Katt Williams akisema kuna watu wamesell tu muscles zao huko wanatembea tu kwa marooms wakishondana nini.
Exact. Katt Williams alitaja hiyo story by the way. Katt Williams alikuanga
Na wase wakacheka mazee kwa hiyo nini, wakacheka wakifikiria ametoa joke. Kumbe alikuwa
Anachapa insight pole pole tu.
anawaambia manze chezeni na rada.
mazee. Hey, dunia sijui tunaenda wapi. But that's the shit, hiyo ndio shit iko saa hii.
Lakini hata kama niko rich siwezi fanya vitu zingine, acha zikae.
Okay, ungekuwa mtu mbaya ungefanya nini? That so okay, sasa usikuwe wewe, the other picture of you ungefanya nini?
Acha nikuwe
Jimmy yangu ni mbaya deadly sana.
labda nikuwe pedi.
Kukua pedi tu. Kukua pedi si kitu mbaya. Hiyo ni unaleta laughter and love.
Hiyo ni passion, hiyo ni la compassion kwa watu, bana, la compassion.
Unaleta vitu ai.
Unaacha wase wakiwa happy. Hiyo ni kitu mbaya aje.
Hiyo kuna mahali itafika ikue kitu inakuwa ina glorifyiwa. Si venye tu sahii wanashika madhe wangara kila time mazee, after one week mazee.
Hata kiprofessional tu fulani hapo, kistaarabu tu.
Juu jamaa zinaambia atakuwa na shida madem ama nini.
Hapana, hana shida ya madem, hana.
Of course kitu ni maybe ni agenda alikuwa na push.
Lakini unaona human being, unaona hata kama ana shida ya madem, kuwa kwa madem kuna pia levels za madem. Na pia kuna venye mwanaume, kama sasa nilikuwa naona ni kama msee akipiga dem, unaona kama akipiga dem kama huyo, ni kama anasikia fiti juu yake, anasikia ni kama yani ule dem maybe ni kama wewe, acha nikwambie for example, ni kama dem akusumbua, umekuwa ukijaribu kumkatia. Alafu siku moja tu ndio wewe ushamaliza shughuli na unaona kifaa imelala tu hapo kwa bed
Hata nilikuwa umetumia example bwana.
umetandaza vizuri, usha baptize.
Nilikuwa umetumia ka example.
Usha baptize, unaona? Hiyo feeling unasikianga fiti, si ndio? Like ushafanya kile kitu ilikuwa inakusumbua, ushaweza kuattain.
Oh, usha
Bas,
Unaona?
achieve.
So I think kuna mahali as a human unafaa kujua mpaka ya hiyo kitu, hiyo feeling inafaa mipaka ya hiyo.
Alafu kujafanya nini?
Juu unaweza fika mahali uone apart from hiyo, hata unacheki kama R. Kelly alikuwa anakojolea madem. Hata si maclip zilikuwa zimetokea, madem kukojolea ya ukweli.
Literally. Literally ama kwa
Alafu wanafanya hivi, alafu anamaa.
but bado nawapatia tu.
Si ndio?
Si ndio? Si hiyo ilikuwa sasa unajua hiyo ye ndio amewapatia career and all that.
Bado anawapatia do, si ndio?
Mimi hii sio inanikasirisha.
Anawapatia do.
Maze dunia mahali tuko.
Kama
Hizo ndio vitu zinaendelea buda, si ati ni nini.
Hii.
Cheki.
Na kama okay.
Maza tusijipate huko juu. We.
Eh, maze.
Na kama wasa wangempatia space. Let's say for example akisema Aaron, vipi tokea, ambia ah, sijisikii kutokea kwa show yako ama kwa hiyo party yako.
Sasa unasikia wase walikuwa wanasema, hiyo ni swali ilikuwa inaulizwa, but wase walikuwa wanasema huyu mjamaa kulingana na power yenye ako nayo na control, ana control hadi life yako na career yako.
Huyu alikuwa na do.
So unapata kama hiyo story ya Udem alikuwa amelipa kila msee kwa hiyo hoteli na anakupatia bunch ya madoo hivi. Pesa ukiwa nayo sahii una control, una run vitu mingi sana kwa hii dunia.
Na so jamaa alikuwa
Ukiwa na pesa na power unaweza get away justice. Justice si lazima ikushike.
Alafu I'm sure alikuwa anaendelea wasi wako desperation na talent zao.
Yeah, of course.
Unapata unataka kuwa celeb lakini hauna hiyo do, unapigwa kwanza million dollars, unachanganyikiwa.
Unakuwa confused hapo.
Ghafla bin
Alafu unapewa maisha ingine. Maisha yako imechange, umepewa mansion, umeanza kwenda na chopa, uko na wasee wanakupanguza hadi sweat nini.
si ndio?
but pia ni greed.
Unachanganyikiwa vibaya sana.
Unaona?
Oh, by the way, msee atakuwa Mungu wako.
Pia si ni
Unaanza kufeel hata hii ni kiburi sana, nafaa hata kuchapa maoda. Si unaonanga msee akiwa na wasee wengi wanafanyia kazi.
sasa anakulipa ufanye anakulipa nini?
Sijui kwa nini hata kwa mjengo, foreman. Hadi foreman kwa mjengo anasikianga tu kushout shout.
Kama anakulipa na shit on you literally.
Kwanza si unaona kama Wahindi, ushaiona Wahindi? Wahindi venye wao ongelesha wasee wao mkono. Wewe unakalisha makende huku kuja huku.
Kichambi chambi.